Wafanyabiashara wa Manispaa ya Geita mkoani Geita wametakiwa kuchangamkia fursa ya uwepo wa tamasha kubwa la Nyama Choma Festival linaloanza siku ya Ijumaa Juni 26 hadi 28 mwaka huu katika viwanja vya maonesho vya Dkt. Samia Bombambili ama EPZA. Tamasha la Nyama Choma Festival awamu ya pili linaandaliwa na Halmashauri ya Manispaa ya Geita kwa lengo la kutoa burudani na kutoa fursa kwa wafanyabiashara kufanya biashara zao katika tamasha hilo bila gharama yoyote. Maafisa utamaduni wa Manispaa ya Geita Ndakama Ndakama na Mary Nehemia wamesema tamasha hilo ni jukwaa muhimu kwa wafanyabiashara mbalimbali kujitambulisha na kutangaza bidhaa zao.
Lengo kuu tunahitaji tuwainue wafanyabiashara kwa maana wanaleta bidhaa zao hapa bure bila malipo, hatuwachaji chochote, hakuna ushuru wala hakuna malipo ya aina yoyote. Kwa maana hiyo tunaruhusu makundi mbalimbali ya wafanyabiashara ikiwemo wanaochoma nyama, mama ntilie, machinga, wanaouza vitu vya urembo, nguo na kila aina ya biashara tunairuhusu. Hivyo tumeona ni fursa kubwa kwa wafanyabiashara wetu kuwapa hii kama platform kwa ajili ya kutangaza biashara zao na kuinua uchumi zaidi, kwa maana mfanyabiashara anapofanya biashara bila makato faida yake inakuwa ni kubwa kidogo. Lakini pia tofauti na kuwapa fursa hii wafanyabiashara, lengo letu pia ni kuendeleza vipaji tulivyo navyo katika mkoa wetu wa Geita, kwa maana tutatoa fursa kwa wasanii wetu kutoa burudani kwa hizo siku zote tatu kuanzia Ijumaa, Jumamosi na Jumapili.
Ni fursa kwa watu wote, yani kwa sasa hivi bado ni bure, ni fursa kwa wafanyabiashara wote Tanzania nzima, hatujabagua. Yeyote anayewiwa kuja ana ruhusa ya kuja na kufanya biashara yake. Na itakavyo, ina maana kwa mfano kama sasa hivi tumeshaifanya imeshakuwa kila mwezi. Ina maana kwa watu ambao wanajua pia wanao deal na utalii, ni sehemu ya utalii. Ina maana mtalii anaweza akawa ana ruti yake huko imeshapangwa, ila Ijumaa unajua ikiwa ni mwisho wa mwezi basi kuna sehemu twendeni tukafurahi. Kwa hiyo ina maana hiyo pia ni tayari ni chanzo cha utalii, ni kivutio cha utalii. Mtalii ambaye ataenda Serengeti akimaliza, ina maana akija kama ni mwisho wa mwezi, lazima tour guide wake amwambie mwisho wa mwezi Ijumaa kuna Nyama Choma Festival, twende ukaenjoy, na lazima watatamani pia kuja kuona.
Mwenyekiti wa wafanyabiashara wa bar na grocery Manispaa ya Geita Emily William amesema mpaka sasa zaidi ya vijana maarufu 20 wa hapa Geita wamethibitisha kushiriki kwenye tamasha hilo.
Mpaka sasa Uwabage una baa washiriki 20 ambao ni memba hai. Tunashirikiana vyema na ofisi ya mkurugenzi Manispaa ya Geita na wadau wengine wote wa wafanyabiashara katika kukuza tamasha hili la Nyama Choma Festival ambalo linafanyika mara moja kwa kila mwezi tangu tulipoanza, na hii ni season ya pili. Tunawaalika wafanyabiashara wenzetu wote wa mkoani Geita wanaoshughulika na vinywaji pamoja na nyama choma na vyakula vingine, lakini na biashara zote wachangamkie fursa hii ambayo imeandaliwa na serikali.
Baadhi ya wasanii na watayarishaji wa muziki hapa Geita wanaeleza jinsi walivyojiandaa kutoa burudani kwenye tamasha hilo.
Tunajipima na kujiona uwezo wetu, lakini pia linatupa fursa mbalimbali ambazo leo na kesho tumefanya tamasha la awamu ya nyuma, lilinipa ofa ya mwezi wa 7 naenda kwenye show Shinyanga. Kupitia tamasha hili nilichukuliwa. Kwa hiyo kuanzia tarehe 24 mwezi wa 7 nitakuwa Shinyanga na siku 3 katika show. Kwa hiyo tamasha hili limenisaidia kuniingizia kipato ambacho leo hii nilikuwa nafanya kazi zangu, nafanya video kubwa huko Dar es Salaam, narudi nakuja naziweka ndani. Nimejitahidi sana sana kuzitangaza, zinapigwa kwenye vyombo vya habari. Lakini leo hii vimenipa ofa ya kwenda kufanya show kupitia hili tamasha. Kumbe vipaji vyetu vitatuingizia kipato, lakini pia tutatambulika kupitia tamasha hili la Nyama Choma.
Pia kazi tunazozifanya na wasanii, ninapoona msanii anaimba pale, ninaona kabisa ni jinsi gani kazi yangu inafanya vizuri au ni wapi ambapo inatakiwa niboreshe. Kwa hiyo ninapoona naimba pale na mimi nipo, najisikia faraja, pia ninaelewa nirekebishe wapi, ni wapi ambapo inatakiwa nirekebishe mziki wangu au mziki wangu uko level gani. Kwa kweli tunafurahia sana matamasha kama haya na tunawafurahia sana maafisa utamaduni wanavyotutangaza, wanatangaza kazi zetu, wanatangaza wasanii wetu.
Wakazi wa Manispaa ya Geita na viunga vyake Mnakaribishwa kushiriki kikamilifu kwenye tamasha hilo kuanzia Juni 26 hadi 28 mwaka huu.